Nichukue fursa hii kumkaribisha kiongozi wetu shupavu, imara na mwanasimba mahiri Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim ndani ya wilaya ya Kyela. Na pia nichukue nafasi hii kuipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu kwa kuwa na sapoti kubwa kwenye michezo. Wamefanyika ni baraka, tumeona fedha tunazipata kupitia kapu la mama na Simba tumezichota fedha nyingi. Tunasema hivi, mama ni mchapa maendeleo na Simba tunasapoti shughuli zake. Mungu atutangulie, naendelea kumwombea na kabineti yote. Wana Simba wamejitokeza, wamekuwa wengi na wenye amani. Wana Simba hawana stress bila kujali matokeo ya timu. Na tunatuma salamu kwa wenzetu wa Utopolo kwamba hii Simba wanaoisikia sasa inaenda kutengenezwa. Lakini cha msingi zaidi sana tulikuwa tunatengeneza, tunafanya maandalizi ya Simba Day ya mwaka huu. Simba Day ya mwaka huu itafanyika hapa hapa eneo hili, huu ukanda wa Matema, kwamba kimkoa tutakuja kuunganika hapa. Kupitia hadhara hii, naomba niwashukuru viongozi wa kiserikali, waheshimiwa madiwani, akiwemo makamu wangu mwenyekiti wa wilaya na mheshimiwa diwani wa kata hii. Lakini kipekee kabisa kama mwenyekiti wa Simba wilaya ya Kyela, nichukue fursa hii kumkaribisha kiongozi wetu shupavu, imara na mwanasimba mahiri Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim ndani ya wilaya ya Kyela. Kwa majina yangu ninaitwa Shamte Mwasumbwe, lakini nisimwache mheshimiwa mbunge kipenzi cha wanakyela Mheshimiwa Kinanasi ndani ya wilaya ya Kyela. Unajua naye ni Simba kindakindaki. Tunapongeza, tunamaliza kila kitu. Simba nguvu moja.
Kwanza imekuwa furaha kubwa sana. Tumechagua kuwepo hapa kuonyesha kwamba Simba ni familia kubwa, lakini pia ni familia yenye furaha. Ukitaka kuwa na familia yenye furaha, ni familia ambayo mpira una vipindi vyote. Una vipindi cha furaha, lakini kipindi cha kutokuwa na furaha. Timu yako inakofungwa, wengine wanahudhurika, lakini anayejua mpira anajua kwamba hiki ni kipindi na ndio maana tukachagua kwamba kuwepo hapa kuonekana kama sisi, hata kama mwenendo wetu wa mwaka huu hatuwezi labda kuchukua kombe, lakini bado tuko imara, bado tunaipenda timu yetu, na ndio maana tumegharamia gharama kubwa sana, kuhakikisha kwamba tunakuja Matema Beach kwanza kufurahi na kuunga mkono timu yetu, kwa sababu hatuwezi kuvunjika moyo kwa lolote, maana sisi ni familia ya Simba. Na ndio maana tukachagua kuja kujipa raha tukiwa kwenye ufukwe huu wa Ziwa Nyasa.
Asante sana. Mimi naitwa Obi Waipungu. Mimi mechi ya juzi waliocheza Simba na Azam nilifurahi kupata matokeo mazuri Simba, kwa sababu akina Inonga, akina Chama hakuwemo, lakini bado Simba ilipata matokeo mazuri. Mimi ni furaha yangu, japo mimi ni Yanga, lakini nilipenda itokee hivyo kwa sababu hao watu, hiyo timu ingeshindwa kupata matokeo mazuri, wangejiona wao ni classic sana. Kwa hiyo inaonyesha kwamba bila Chama, bila Inonga, bila mtu yeyote wana uwezo wa kupata matokeo mazuri. Asante sana.
Simba yetu tunaipenda na bado tunaing'ang'ania Simba yetu.
Wewe ukiwa kama mama wa familia tayari unakuwa unawekaje majukumu huku ukiwa kwenye Simba pembeni ukiwa pia na watoto na baba yoyo, analichukuliaje hilo?
Yeye niko vizuri. Mama naimili kila kitu, mikiki mikiki yote lazima pambane. Natoka Simba naelekea nyumbani kupika. Afuani baadaye.